Wote ambao watakuwa sasa wanakiuka taratibu ambazo zimewekwa na wizara kupitia idara ya nishati na madini, hasa katika uvunaji wa rasilimali, basi waache kufanya hivyo na warudi katika msingi ambao tumeuelekeza. Na kwa maana hiyo basi wizara sasa haitasita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye atakwenda kinyume na maelekezo tuliyoyatoa katika rasilimali hizo ambazo zinaendelea kuvunwa. Tukumbuke kwamba kumekuwa na ukiukwaji mkubwa. Fedha nyingi za serikali zinapotea kwa sababu kumekuwa na mashimo mengi ambayo si rasmi na wasafirishaji na wanunuzi wengi ambao hawako katika mfumo. Kwa hiyo hili tumelielekeza kwamba sasa ni marufuku, na yoyote ambaye atakamatwa akiwa anasafirisha au anachimba kwa namna yoyote ile bila kujali cheo chake, nafasi yake, nani anamjua, anatokana na nani, ana fedha kiasi gani, sisi tutaelekea katika taratibu tulizoziweka. Tutamwajibisha na hatua tutachukua, na wananchi watashuhudia. Hili si jambo la kufanyia mzaha hata siku moja. Warudi katika mfumo ambao umewekwa kisheria na wahudumiwe na mfumo wa sheria na si vinginevyo. Kwa hiyo hili tunataka tujitahidi, mimi pamoja na Mheshimiwa Waziri, kuhakikisha tunalisimamia vizuri sana. Na katika hili labda nitoe tena na angalizo kwa watendaji wetu wa ndani ambao kwa namna moja au nyingine na wao kwa baadhi ya maeneo huwa wanahusika, aidha kwa kujua wanaofanya hivi na wakanyamaza, au wao kushiriki kwa namna moja au nyingine, nao tutawachukulia hatua. Lengo ni kuhakikisha kila mmoja anarudi katika mfumo tuliouweka na mali asili hizi zinavunwa kwa utaratibu, kwa sababu tukiendelea kuvuna hivi kiholela zitamalizika, lakini mwisho wa siku tutakuwa hatuna uelekeo kama serikali na hatujui nini tufanye. Sambamba na hilo la mwisho, nimeelekeza pia kupitia kwa katibu mkuu kama agizo kwamba kwa wale wakuu wa wilaya ambao wataunda kamati za kutusaidia sisi na kamati ambayo tumeunda kupitia idara, basi watakapoweza kukamata au watakapofanikisha kukamata rasilimali zile zitakapoletwa hapa wizarani na watuhumiwa wale wakapigwa faini, basi arudishe at least asilimia fulani katika mamlaka zile za wilaya, iwe moja kama motisha kuwatia nguvu wakamataji, lakini pili iwe basi ni sehemu.
Kwetu sisi wakuu wa wilaya, semina hii italeta faida kubwa sana, kwa sababu wakuu wa wilaya wakiwa ni wenyeviti wa kamati hizo za mali na rasilimali zisizohamishika, kwa wao ni muhimu kufahamu majukumu yao na kufahamu mipaka yao na kufahamu nini wanapaswa kufanya. Tuongeze mashirikiano baina ya wizara na wakuu wa wilaya tukiongozwa na wakuu wetu wa mikoa, kwa sababu sisi ndio wenye watu, sisi ndio wenye ardhi.
Kaskazini B ni moja katika wilaya ambao mchanga ndio unakuwa kuchukuliwa katika hapa Zanzibar, ni tegemeo la mchanga la Zanzibar. Sasa kwa hivyo mtaiona kwa udhati kabisa kwamba eneo letu limeguswa kwa asilimia zaidi ya 70. Kwa hivyo uhasirika ni sisi. Kwa hivyo kama mchanga haukudhibitiwa, basi sisi Kaskazini B tumeachwa tunaelea. Kama hichi ambacho tulichokizungumza hapa, ambao ni makubaliano ya pamoja katika sekta mbalimbali, kujua kwamba rasilimali zetu tuliokuwa nazo ziko.
Itaweza baadaye pengine kutengeneza maazimio jinsi gani kuweza kudhibiti rasilimali hizi za kifusi, za mchanga, changarawe au kokoto na kadhalika. Na chingine ambacho kitakuwa kinatujengea uwezo na neno la pamoja ni ile suala zima la mchanga kufanywa kama ni biashara, kwa sababu kwa mimi ambaye natoka wilaya ya Kusini, kwa mwananchi ambaye pengine yuko eneo la Mtende anataka mchanga kidogo tu atengeneze baraza au kitu kama hicho, kumwambia aje achukue kibali huku.